Hatima ya maisha. Kuna watu walikuwa wamebeba hatima ya maisha yako, lakini wamepishana na wewe kwa sababu ya mdomo uliokuwa nao. Wewe mdomo wako ndio umekupishanisha na watu wazuri. Amina eh? Amina eh? Umekupishanisha na mume mzuri, umekupishanisha na mke ambaye amekuwa baraka kwenye maisha yako, amekupishanisha na watu ambao walitakiwa wakuletee fedha, amekupishanisha na watu ambao walitakiwa wakuinue kwenye uchumi, amekupishanisha kwa sababu ya kinywa ulichokuwa nacho. Maneno yako hayafai mbele za watu. Sema amina. Soma mtumishi, anasemaje? Akajazwe na Roho Mtakatifu. Akajazwa na Roho Mtakatifu. Ina maana Sauli baada ya kumpokea Yesu akajazwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akaanza kufanya nini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu?
Amen. Mstari wa 18 unasema, mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu.
Akapata nini jamani?
Nguvu.
Maanake alipokea nguvu nyingine ya kumwezesha kumbadilisha kwenye tabia mbaya iliyokuwa nayo kuwa mtu mwingine mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya kanisa. Kuna watu tumempokea Yesu lakini hatujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, na ndio maana tunaishi maisha yale yale. Ikawaje mtumishi? Mstari unaofuata.
Anasema,
Akala chakula akajazwa na nguvu.
amen.
Maana akapokea nguvu nyingine mpya, sio ile aliyokuwa nayo mara ya ngapi?
Ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Akawa huko siku kadha wa kadha
Akawa huko siku kadha, akawa na wanafunzi, si ndio?
wa kadha. Amen. Walioko Dameski.
Akawa na wanafunzi walioko wapi jamani?
Dameski.
Dameski. Maana wale wanafunzi walianza kumfundisha tabia fulani fulani, mambo fulani fulani, wakaanza kumwelekeza huyu nani? Sauli. Ikawaje?
Akamhubiri Yesu.
Akaanza kumhubiri nani?
Yesu.
Huyu aliyemkana Yesu alisema anaua watu kwa ajili ya kumhubiri habari za Yesu. Yeye mwenyewe akaanza kuhubiri habari za nani?
Za Yesu.
Za Yesu. Watu waliposikia wakafanya nini?
Akaanza kuhubiri habari za Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Kwamba yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Amebadilishwa huyu.
Na wote waliosikia wakashangaa.
Umesikia jamani? Wote waliosikia wakafanya nini?
Wakashangaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akikubadilisha siku ya leo utawashangaza watu watasema, jamani, yule mtu tulikuwa tunamjua sio yule. Yule mtu amebadilishwa, ni mtu mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyekuwa akiiba waume za watu sasa ni mtumishi wa nani?
Amen. Wa Mungu.
Sasa ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yule aliyekuwa akianguka anguka ovyo sasa hivi ni mtumishi wa nani? Yule aliyekuwa bameni sasa ni mtumishi wa Mungu. Yule aliyekuwa mnamjua mbea hapa mashuhuri sasa ni mtumishi wa nani? Watu waliposikia wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wakafanya nini? Wakashangaa. Yule mtu alikuwa ni mgomvi, yule mtu alikuwa na tabia hii, yule mtu alikuwa hivi. Washangazwa na mabadiliko yako, kwa sababu iko nguvu ya kukubadilisha ndani yako.
Amina.
Amina.
Amen.
Amina. Amina. Yaani mtu unajua wewe ni mroho Mariamu, Bwana akubadilisha ukasema, yaani Mariamu tunamjua yule sio yule, huyu ni mtu mwingine.